3 million by 2020. Target yetu ni milioni 2 kufikia mwaka 2020, lakini sisi tumeona tujiwekee malengo makubwa zaidi ya hayo kwamba kufikia 2020 tuwe na watalii zaidi ya milioni 2 ambao tunawapata sasa, kwa sababu tulipoteuliwa na kufika pale wizarani tumeona kwamba ni lengo dogo sana kwa ukizingatia vivutio vya utalii tulivyo navyo, lakini pia ukizingatia nguvu tulizonazo sisi tulipoingia pale tukaona we can do more. Tuna katibu mkuu wetu tena mwanajeshi kabisa mbobezi. Tunaamini kwamba tunaweza tukafanya kazi kubwa zaidi ya hiyo ambayo tumepewa kwenye mpango wa taifa wa miaka 5, kwamba target yetu ni milioni 2 tu. Kwa hivyo tunafikiria kuweka nguvu mpya na kufanya uwekezaji kidogo kwenye eneo la utangazaji wa utalii, kwenye eneo la uhifadhi, lakini pia kwenye eneo la kudhibiti ujangili, lakini pia kwenye eneo la kuangalia mazao mapya ya utalii, yani hizi kufanya product development za vivutio vipya ambavyo si mashuhuri sana leo. Kwa mfano, tunakusudia kuwekeza zaidi tukishirikiana na wadau wa mashirika ya wafadhili wa kimataifa kuwekeza kwenye ukanda wa kusini, ambapo tunataka mkoa wa Iringa uende ukawe ni hub ya utalii kwa huku kusini, hususan nyanda za juu kusini. Na kule nafikiri mnafahamu kuna Ruaha National Park, lakini pia kuna vivutio vingine, kuna Mbeya kule kuna Kitulo inaungana na Njombe pale. Kwa hivyo tunakusudia kuwekeza huku pia. Kwa tutaweka miundombinu, tutafanya marketing ya kutosha kwa ajili ya kutangaza utalii huko kusini. Kwa hiyo tutakuwa tumeanzisha corridor mpya, lakini pia tuna uwanja mpya wa kisasa ambao umefunguliwa pale Songwe. Nafikiri na hizi jitihada za serikali za kuendelea kuwekeza kwenye kununua ndege mpya, tunadhani corridor ya kusini pia itafunguka vizuri na ni corridor ambao ni potential sana. Lakini sambamba na hilo, tunakusudia kutumia njia za kisasa zaidi za kuwafikia watu, hususan kuwekeza kwenye wasanii wetu wa ndani kwa maana ya kukamata soko pana la ndani la utalii, lakini pia soko pana la Afrika na dunia kwa ujumla wake. Tunakusudia kutumia wanamichezo, na ukitazama sana utaona kuna potential kwa kweli ya kuvuka lengo tulilowekewa, kwa sababu mwaka juzi tulikuwa na watalii chini ya milioni 1, mwaka jana tukapata milioni 1, mwaka wa juzi tukapata 1,100,000, mwaka huu ulioisha tumepata 1,280,000 na kitu. Na mwaka huu pia ukiunganisha na hizi factors za wenzetu kuwa hapajatulia kidogo, sisi kwetu mavuno, watalii tunao wengi, hoteli zote zimejaa, na kimsingi hata uwezo wetu wa hoteli umekuwa exhausted, hatuna uwezo sasa wa kuaccommodate hata watalii wengine zaidi. Kwa hivyo tunakoelekea tunadhani tunaweza tukavuka malengo. Na eneo lingine ambalo tunakusudia kuwekeza sana ni kwenye kuvutia wawekezaji kwenye eneo la ujenzi wa hoteli za kisasa huko kwenye mbuga na kwenye maeneo mbalimbali yenye vivutio. Lakini pia tunakusudia kumove kuelekea uelekeo wa kutangaza zaidi beach zetu, kutengeneza theme parks kwenye maeneo ya fukwe. Kwa hivyo tunataka kwenda kwenye maeneo mapya zaidi ya utalii kwa namna hiyo na kuyatangaza. Lakini pia na sisi tunataka tuwekeze zaidi, aidha sisi wenyewe kama serikali ama kutumia mashirika yetu ya hifadhi za jamii ama mashirika mengine mbalimbali kufanya hivyo. Kwa matarajio yetu na tunatarajia Watanzania waone vitu vipya ndani ya muda si mrefu. Lakini sio lazima ziwe na tija kubwa sana kwenye kuleta watalii. Kwa hivyo ukilinganisha gharama ambayo inatumika kutangaza kwenye ligi kama hizo za mpira wa miguu ama za mpira wa kikapu na faida ambayo tunaweza tukawa tunapata, nadhani kuna haja ya kufanya homework ya kutosha ili tuweze kujifunza na kuona kama huko tulipotangaza kulileta impact yoyote ile kwenye ongezeko la idadi ya watalii wanaoingia nchini. Lakini sisi tunaamini kwamba kuna njia mbadala ambazo zinaweza zikawa na tija zaidi kwenye kuvutia watalii nchini, pengine hata kuliko hiyo. Na njia ambayo tunadhani ni effective zaidi ni njia ya kutumia kauli and word of mouth, kwamba kama Tutaweza kutangaza vizuri experience ya Tanzania kama tutaboresha huduma za utalii hapa nchini. Hawa watalii ambao wanakuja kila mwaka kwa njia nyingine mbalimbali, kwa namna mbalimbali ambao wanapata taarifa kuhusu vivutio vyetu, wakirudi kwao ni mabalozi wazuri wa nchi yetu, kwa sababu tayari wameshafika na kwa hivyo wataendelea kutusaidia kutangaza. Kwa hivyo tunakusudia zaidi kutumia channels nyingine nyingi mbalimbali za kuwafikia market ambayo tuna uhakika ni ya watu wenye interest ya kusafiri, kwa kupitia kwa mfano hawa travel agencies, mawakala kama hawa ambao wameletwa hapa. Sasa tutawafikia mawakala wengi zaidi kwa njia nyingine nyingi zaidi ambazo tunakusudia kufanya ubunifu ili waweze kuelezea experience yao ya Tanzania, waweze kuelezea uzoefu wa Tanzania, raha walizozipata walipokuwa Tanzania, vitu vizuri walivyoviona walipokuwa Tanzania, na wala sio lazima kwenye vilabu vya mipira ama kwenye vilabu vya kikapu, kwa sababu kwa mimi binafsi kama mtaalamu wa mambo ya masoko na mikakati naona tunaweza tukapata tija zaidi kwa kutumia kwa mfano njia ya online. Kwa mfano njia ya mtu mashuhuri kama David Beckham alipokuja hapa na akapost video kwenye Instagram yake, kwenye Instagram account yake, yule ana watu zaidi, followers zaidi ya milioni 40. Maana yake kama utapata watu wa aina ya David Beckham ambaye ni mchezaji mpira mashuhuri, ana wapenzi, ana watu ambao wanamfuatilia na ni role model wa watu wengi. Ukimpata yule akakubali kuwa balozi wa kutangaza vivutio vilivyoko Tanzania, na kwa maana hiyo akaweka experience yake alipokuwa Tanzania, akaiweka kwenye account yake, kwenye page yake, utapata watalii wengi sana kupitia yeye, kwa sababu na lile tangazo atakaloweka pale, ile video atakayoweka pale, kama alivyofanya David Beckham, ina impact kubwa zaidi kuliko kuweka bango kwenye mpira. Ukipima hizo njia mbili. Kwa hivyo kama tutapata watu wengi mashuhuri kutoka kwenye maeneo ambayo watu wanasafiri sana, kwa mfano ukanda wa pwani ya kusini mwa Marekani, kwa takwimu tulizonazo wizarani ni kwamba ukanda ule unatuma watalii wengi zaidi kuja kwetu kuliko ukanda mwingine wowote ule wa Marekani. Kwa hivyo kwa sababu pale tayari kuna watu ambao wana experience ya Tanzania, ni vyema kupata balozi wa kule ambaye atatusaidia kuelezea experience ya Tanzania either kwenye akaunti yake ya Facebook ama akaunti yake ya Twitter ama akaunti yake ya Instagram, akaweka video ama akaweka picha, akaweka na maelezo. Tutapata impact kubwa zaidi kupitia mabalozi wetu kwenye eneo kama hilo. Lakini pia tunakusudia kufungua ukanda mpya wa Uchina kwa maana ya kuongeza nguvu zaidi pale. Tuna changamoto ya kuwa na hoteli ambazo zinaweza zikavutia market hiyo ya watu wa China kwa maana ya lugha, chakula na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunakusudia kuyafanyia kazi ili tuweze kuvutia market mpya ya China, market mpya ya Urusi. Haya ni maeneo ambayo yana watalii lakini pia wenye pesa za kuspend. Kwa hivyo unaweza ukatangaza tu kwenye mitandao Uingereza ama wapi, lakini ukatangaza kwa watu ambao ni wrong, ni sio sahihi. Kwa hivyo wasije wakaona tangazo lakini wasije kutalii. Kwa hivyo utangazaji unahitaji research ya uhakika kwamba unamlenga nani na utamfikia vipi na kwa namna ipi ili aweze kushawishika kuja. Na sio lazima tu kutangaza kwenye viwanja vya mpira. Nimeona comments nyingi kwenye mitandao ya kijamii watu wakizungumzia sana kuhusu hilo, lakini ni kwa sababu wao wanapenda kuangalia mpira wa hizo nchi. Haina ulazima kama wale washabiki wa mipira kwenye hizo nchi wanapenda kuja Tanzania na kwamba wakiona tangazo pale litawaathiri wajipange kuja Tanzania. Sio lazima. Kwa hivyo tunahitaji utafiti wa tabia za wateja na nini haswa kinawafanya wateja wetu waamue kuja Tanzania kutalii. This is very very important. Hii ni muhimu sana kuliko kukurupuka tu na kuwekeza kwenye njia ambayo itatucost kwa sababu tuna budget ndogo pia. Kwa hivyo the little that we have, we have to use it very very effectively kwa kutangaza kwenye eneo ambalo haswa litawagusa watalii ambao tunajua akipata hii taarifa atakuja.